Tunakushukuru jioni leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Tumekuja kula meza ya Bwana leo. Tunaomba Baba uibariki ibada hii sasa. Tumekuja kula mezani kwako Bwana. E Roho Mtakatifu wa Bwana, kamata ibada hii ukaiongoze kwa mkono wako wenye nguvu. Roho Mtakatifu, miliki mahali hapa. Na kwa namna hii Baba, ninakemea kila mamlaka ya giza ambayo imejiwakilisha mahali hapa. Moto juu yako, toka kwa jina la Yesu. Baba, tamalaki ibada hii, tawala ibada hii. Mahali hapa ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu mahali pote hapa. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya ibada hii. Utukufu wako kadhirike, neema yako ikaonekane katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba tuketi tafadhali. Jioni leo natamani nifundishe somo hili kwa utaratibu sana. Natamani nifundishe somo hili kwa namna ambayo hata nikipata mtu mmoja akanielewa, tumemaliza. Ni moja kati ya somo la msingi sana katika maisha ya ulimwengu uliopo na ule ujao. Maana Bwana Yesu alisema ufalme wa mbinguni tayari uko wapi? Nafsini mwenu. Natamani uniazime masikio yako, uniazime moyo wako, ukalielewe somo hili kwa upana wake Mungu aliyokusudia. Somo la leo, tumeingia katika mwezi wa 11. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake katika mwezi wote wa 10. Tumebakiza siku 60 kama sio 59 kumaliza mwaka 2024. Lakini ukipata somo hili, hata kama mwaka huu inawezekana ulikosea mambo mengi, litakusaidia uingie mwaka 2024 ukiwa na ushindi mkubwa. Somo linaitwa Malango 7 yasiyoonekana ya maisha. Malango 7 yasiyoonekana ya maisha. Malango 7 yasiyoonekana ya maisha. Na nataka shilingi 5,000 jioni leo. Nataka nianze mfano utanisaidia kueleweka. Na nataka shilingi 5,000. Pita mbele. Hasa mama, sio mwanaume. Apite mbele. Pita tu pesa. Ukizubaa shauri yako. Haya, simama pale. Nataka nitoe mfano wangu vizuri nieleweke. Naomba kitambaa kimoja cha kumfunga mtu kwenye macho. Natamani uelewe, ndio maana naanza mfano, unielewe vizuri. Mfunge, mfunge asione. Hakikisha aone. Hii hapa 5,000. Ngoja kwanza aone. Hii hapa. Yaani ukipata leo jioni da. Ehe, Bwana ni mwema. Mfunge vizuri bwana, usikosee. Kama umekula naye njama akupe kuku hapo sasa mimi sijui. Sawa, mimi niko hapa mbele. Huyu mama maisha yake akipata 5,000 maisha yamebadilika. Hata ngoja niwe 6,000. Hizi hapa. Au nifanye 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akipata hela sio unaiona leo, maisha yake yatakuwa mengine. Kwa hiyo hela mimi naitupa sehemu. Sasa ni akili yake kujua nimeitupa wapi. Na siwezi kumwambia ni wapi, lakini naiweka sehemu ambapo anatakiwa niambie hiyo hela iko wapi. Akipata ni ya kwake. 6,000 ya bure bure, yani macho tu. Sasa nimeweka hapa mbele ya kanisa, nimeweka nyuma ya kiti, au nimeweka kwenye meza ya Bwana. Sasa nahitaji aitafute hela iko wapi. Ukipata kwako. Haya, anza safari. Nimesogea mtini pako, Yaani unakosa 6,000 hiyo ya bure. Malango 7 yasiyoonekana ya maisha ndio somo la leo. Umeshindwa jamani, ameacha 6,000. Haya, mwingine anataka 6,000 naye apite mbele. Wewe mpige picha uwezi kufanya hapa. Sasa niruhusu hata mwanaume au mwanamke apite mbele. Pita mbele, unataka 6,000. Pita mbele. Wewe mzee wa kanisa huwezi. Nataka ile pale umeiona? Wewe umekosa mama. Haya, mwingine. Watu wanaogopa. Hawezi kuruhusu. Bwana letea yangu. Niingie sasa kwenye somo. Na hii sasa imerudi kwangu, na afadhali. Nilikuwa nawaza. Bwana Yesu asifiwe. Maisha, kila kitu Mungu amekiweka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, Mungu alimuumba mwanadamu akampa kila kitu, ila vitu vingi vya maisha vimefichwa, haviko wazi. Kwa ili mama yule angeweza kuona hela iko wapi, hahitaji kuwa na macho tu. Lakini bahati mbaya zaidi wengine hawajaribu hata kujaribu. Si mwana wanadamu walikuwa kwamba nikikosa basi nikipata sawa, ngoja nijaribu. Inawezekana angeweza kupata, lakini wengi wanasema bwana nitabaki kama nilivyo. Inaitwa malango ya maisha. Hiyo ndio tofauti ya tajiri na maskini. Hiyo ndio tofauti ya aliye nacho na asiye nacho. Udhubutu wa mambo mbalimbali. Ngoja nikwambie kitu. Mungu ameumba dunia yenye kila kitu. Tulipokuwa tunazaliwa tumboni kwa mama zetu wote hatukuja na nguo. Labda kama yupo hapa alikuja na nguo. Hata mtoto wa mfalme mkubwa duniani haji na nguo. Kila mtu anazaliwa hana nguo. Unapewa nguo baada ya kuanza kulia ng'aa. Baada ya hapo ni macho yako yapate kuona milango ya mafanikio ya maisha. Sasa ili kufanikiwa kwenye maisha kuna milango 7. Leo nitaelezea milango mitatu. Natamani unielewe. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mwanadamu Mungu aliyemuumba kwa ajili ya hasara. Hakuna mwanadamu anayefaa na asiyefaa, hayupo. Kila mtu ambaye yuko hapa amekuja kwa kusudi. Wengine wana udhubutu, wengine hawana udhubutu. Kama kwenye maisha mimi ni mmoja wa watu wapo, napenda kudhubutu, huwa siogopi kushindwa. Natamani hiyo roho pia iwe ndani yako, kwa sababu watu wanaodhubutu ndio wanaofanikiwa duniani. Kwa nampongeza mama, amesema ngoja nikajaribu. Ndio amekosa, lakini kuna kitu kimeingia moyoni mwake kama somo. Malango 7 ya maisha yasiyoonekana. Hii milango ambayo tunao kanisani unaiona, unajua mlango uko pale, hii kila mtu anapita, ndio maisha ya kawaida ya kila mwanadamu. Lakini milango ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha imejificha. Ni somo ambalo tutakwenda nalo mwezi mzima. Natamani ujue hiyo milango iko wapi. Mtu ambaye alifanikiwa kuliko watu wote duniani alikuwa anaitwa Suleiman. Hajawahi kuwako, hata kuwako. Ndio mtu pekee aliambiwa hajawahi kuwako, Hayupo na hata kuwapo mfalme mwingine kama wewe. Hiyo ni mwanadamu Mungu alimwambia hivyo, na hajawahi kutokea. Mlango gani ulimsababisha Suleiman akaweza kufanikiwa vile? Kwa nini kwenye maisha wote tunazaliwa pamoja, wengine wanakuwa mbele, wengine wanakuwa nyuma kimaisha? Kwa nini wengine maisha yao ni ya tabu toka wanazaliwa mpaka wanakufa, na wengine maisha yao ni ya raha mpaka wanaenda mbele? Kuna kitu kinaitwa malango ya maisha yasiyoonekana, huwezi kuyaona, lakini yapo. Yapo. Mlango wa kwanza. Na kwa nini nasema ni wa kwanza? Wote hapa tulizaliwa na tunabangaiza, tunahangaika, lakini hatujui kesho yetu na nini. Inawezekana watoto wadogo unaona mmoja akawa waziri kesho, nani anajua? Mmoja akawa rais kesho, nani anajua? Ni siri za Mungu. Lakini wanapaswa wajue malango ya kupita ili wafike pale, na malango hayo yamefichwa. Sikiza mtumishi wa Mungu Paulo anaposema, mstari wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Tusome, nasoma. Anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 16 ule mstari, sura ya 16 mstari ule wa 9. Anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, yani kwenye maisha, pesa ile pale, na wako wengi wanipingao. Mlango wowote wa maisha ambao utakupa faida, wapinzani ni wengi, kuanzia ndugu zako. Wakati Yusufu anawaambia ndugu zake, jamani, mimi nimeota ndoto, nitakuwa mfalme. Baada ya kushangilia, akamwambia hakuna, unaenda wapi? Huo mfalme wa nani? Ishia hapo hapo. Mlango wowote wa riziki unapotokea kwenye maisha yako, kuna vita. Watu hawawezi kukubali utoke pale. Unapokuwa una mafanikio yote, hakuna anayekujali. Ukivuna mahindi mengi watakufuata. Unapokuwa una afya na mgogoro hawatakujali. Unapoanza kupata afya nzuri watakutafuta. Wanadamu ndivyo walivyo. Popote penye riziki pana vita. Popote penye fursa pana vita. Sasa unapata malango wapi? Mlango wa kwanza kimaandiko anasema ni maarifa. Mlango wa kwanza unaitwa maarifa. Njoo binti, njoo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Verian. Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Naam? Unataka kuwa nani? Hujui. Na wewe njoo tuone. Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Unataka kuwa na sister. Alafu ukiwa sister, okay, umeongea vizuri. Huyu binti katika umri una miaka mingapi? 8. Kakae, asante. Huyu binti anataka Sister amechagua fungu jema. Ili aweze kuwa sister anahitaji maarifa. Tayari anawaza kuwa sister. Vijana wa kiume wakimwona akianza kuwa mkubwa kidogo wataanza kumtafuta asiwe sister. Bwana Yesu asifiwe. Watamletea na kosa nyumbani ili asiwe nani? Kwa sababu kuna fursa mbele ameiona yeye ataka kuwa sister. Ukianza kusema nitakuwa mkulima mkubwa, siku hiyo hiyo vita vinaanza. Ukisema nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, siku hiyo unaposema vita vina, mlango mkubwa umefunguka, lakini kuna vita. Kwa vita ya kwanza, mlango wa kwanza ni maarifa au elimu. Ndio maana wengi wanaishia njiani. Ukimuuliza kwa nini uliishia njiani, nilikuwa ni mtoto tu wakati huo. Mtu ambaye leo angekuwa ni waziri, mtu ambaye leo angekuwa ni daktari hospitali, akaishia njiani. Baba yake alimchapa siku hiyo, amechelewa kurudi nyumbani, akasema shule mimi sitaki. Lakini angeweka juhudi tu kidogo, leo tungekuwa na mtu mwingine. Mlango wa kwanza mkubwa ni maarifa. Kwa nini unakuja jioni leo kanisani? Upate maarifa ya Mungu. Ndio maana mimi sifundishi dini na sitakaa nifundishe dini. Sipotezi muda wangu, simfundishi mtu kuhusu sako. Nafundisha habari za Yesu ili upate maarifa ya kumjua Mungu. Na ukishapata maarifa hutakuwa wa kawaida tena. Mlango wa kwanza mkubwa ni maarifa. Lakini ukipata maarifa, hakuna siku utadanganywa na nabii wa uongo. Utasema sikufundishwa hivyo mimi, kwamba tukachukue simu, tukachukue hela kwenye simu kanisani. Huo ni utapeli. Kwa sababu ya maarifa. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, katafute maarifa ya biashara. Huo ndio mlango mmoja. Mimi nitaka kuwa mchungaji mahali hapa. Cha kwanza nikasoma Biblia kwanza. Nimesoma Biblia miaka 5. Biblia tu, hii kitabu hiki. Naingia, najifunza, najifunza, nafanya mitihani, najifunza, nafanya mitihani, miaka 5. Ili niweze kuwa mchungaji ambaye najielewa. Nisidanganyike na mafundisho mengi. Dunia na mafundisho mengi ya ajabu ajabu. Hivi mimi ningekuwa sijaenda kusoma Biblia vizuri, ningeanza hapo nje nasema jamani leo tunakuja, laleni chini wote. Anza kula udongo. Kwa sababu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona mchungaji kwenye mtandao na mimi nakuja kuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Jumapili kila mtu aje na nywele za makopani. Sawa? Sina maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa maarifa unaweza kufanya makosa makubwa. Juzi mtu mmoja amempasua mtu kichwa, akamtia na dawa za kienyeji, akasema ni daktari, kumbe muongo. Na mwingine Uturuki amemtoa mtu nywele za kichwani, amekosea, ameziweka kwenye mandevu. Yule mtu ameharibika sura, uso wote umeota nywele kama kichwa, kwa sababu hana maarifa. Kama ni maarifa kupata, tafuta maarifa. Niliwaambia Jumapili, kama ulilima eka 1 mwaka jana, lima eka 5. Kama ulilima eka 5, lima eka 20. Lakini kauliza wanaolima eka 20 wanafanyaje fanyeje? Maarifa. Maarifa. Bila maarifa watu wanapotea. Mtafute sana huyo elimu umpate, ndio itakuwa kufanikiwa kwako. Mama alikuwa anataka shilingi 5,000. Ningekuwa ni mimi, nilipofika hapo ningesema, mchungaji, naweza kumuuliza mtu, si mkatalia. Lakini ulikuwa na maarifa. Ungemuuliza Direction nisaidie, direction njoo, nionyeshe hela iko wapi. Si ukatalia. Ila uliingiwa na uoga. Sasa nikiuliza itakuwaje? Maarifa yamekufa. Hamna kitu kibaya duniani katika maisha yako kama uoga. Ndio maana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, Timotheo wa pili samahani, 1:7 anasema maana hatukupewa roho ya uoga. Mtu muoga hajakamilishwa katika pendo la Mungu. Mtu muoga ni mtu ambaye mwenyewe hajielewi. Hamna dhambi mbaya duniani kama uoga. Ila kuheshimu ni kitu kizuri, lakini sio uoga. Kwa sababu utakosa fursa nyingi kwenye maisha yako kwa sababu ya uoga. Simwogopi mtu yoyote, ila naheshimu watu wote. Kama kuna kitu akinitishi ni uoga. Vunja roho inaitwa uoga ili ufanikiwe kwenye maarifa. Na usiwe muoga kuuliza. Mtu anaweza kuwa amekuja kanisani leo, hajui hata jioni atakula nini. Na amekuja nyumbani mwa Bwana anaogopa. Ngoja nife nao. Kwa sababu gani? Ninaongea kuhusu milango ya maisha isiyoonekana. Huwezi kupata maarifa bila kuuliza. Kama ni muda wa kuchukua kwenye maisha yako, soma sana kitabu hiki. Na kuomba, soma sana sana sana, kielewe. Ukijua maarifa ya Mungu imetoka hiyo. Kwa nini kwenye huduma hii kila siku tunaanza na Zaburi na tunasoma wote pamoja? Kwa nini? Nataka yale maneno yaingie ndani ya moyo wako kila siku, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unamjua Mungu ni nani. Unakuwa unamuelewa, sio unamkisia. Hata mtu akikwambia uongo uongo unasema lakini kwenye maandiko hajasema hivyo. Maarifa. Jambo lolote duniani ni maarifa. Jambo la pili au mlango usioonekana wa pili ni ule mlango ambao ulimpa akili mwanadamu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kupita watu wote, anaitwa Suleiman. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 tunasoma hadithi ya mfalme Suleiman. Biblia inasema kwamba Suleiman alienda kutoa sadaka sehemu, na alipomaliza kutoa sadaka akaenda kulala usingizi. Alipokuwa amelala usingizi, mlango mwingine wa dunia ukafunguka machoni mwake, unaitwa mlango wa ndoto. Nimekwambia mlango wa kwanza maarifa. Usithubutu kufanya jambo lolote bila kuwa na maarifa na hilo jambo. Usithubutu na kuomba, wala usijaribu. Mlango wa pili ni ndoto. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 anasema wakati watu wamelala usingizini, Mungu anakuja, anawafungua macho yao ya rohoni, anaongea nao. Moja, kuwaonya; mbili, kuwapa maarifa; tatu, kuwafichulia siri; nne, wasiingie katika matatizo. Ayubu 33:14 mpaka 18. Kwa hiyo Suleiman wakati amelala usingizi, Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia Suleiman, unataka nikupe nini katika maisha yako? Sijajua umeota ndoto ngapi. Na imagine au nawaza hivi, Suleiman angeamka asubuhi angesahau ile ndoto. Biblia inasema alipoinuka kusingizia akasema, kumbe ilikuwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ndoto ngapi umezisahau. Ninakuomba kama Mungu aishivyo, baada ya somo hili Unapoenda kulala kwenye mkeka wako usiku, kwenye godoro lako, shuka lako, kwenye mto wako, unapoanza kabla hujapata usingizi, mwambie Baba, naomba uongee nami. Ee Mungu wangu, nijue siri za maisha yangu, nijue jambo hili nilifanye au nisilifanye. Ukipata usingizi kwa namna hiyo, ukiamka asubuhi, usikurupuke kuamka kama kuku. Jifunze kuamka mapema kuja kuchwa. Usiwe na haraka ya kutoka kitandani. Tulia dakika 5, 2, 3. Kumbuka Mungu ameongea nini usiku. Tengeneza mfumo wa maisha. Leo inawezekana Mungu asiongee na wewe, kesho Mungu asiongee na wewe, kesho kutwa Mungu akaongea na wewe. Anza kutengeneza msimamo kwamba nikianza kulala, napoingia tu kitandani, Baba, naomba uongee na mimi kwenye ndoto. Maisha sielewi, vitu vimekaza, nahitaji kujua mwelekeo wa maisha yangu. Baba, nifungulie siri zilizojificha, nijue mlango wa kutoka hapa. Mungu ni mwaminifu, atakuletea ndoto ya jambo ambalo unapitia wakati huo, na ukishajua imetoka hiyo, ukishajua tu imetoka hiyo. Kama kuna kitu utakichukua leo ni mambo mawili. Baba, nipe maarifa. Anasema kumjua Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio aliumba dunia hii. Hii dunia haikujiumba yenyewe. Mungu ndiye aliumba maisha haya. Ana siri zote kuhusu wewe. Na nilikwambia hujaumbwa kwa bahati mbaya, umeumbwa kwa makusudi. Tatizo hujui umeumbwa kwa ajili ya nini. Binti anasema mimi nataka kuwa sister. Hata ukimbadilishaje, kwa sababu ameshaamua, ikitokea hata mwanaume gani anataka kumuoa, hata kama itatokea nini kwenye maisha yake, anataka kuwa, ameshajua mwelekeo wake, amemaliza. Lakini watu wengi wazima hawajui wanatoka wapi, wako wapi na wala wanaenda wapi. Wamepoteza mwelekeo. Wanasema dishi limecheza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kucheza kwa dishi? TV inaonyesha chenga, yaani maisha yameshakuwa chenga tena. Natamani kupitia ibada hii Mungu apate kuliweka sawa dishi lako, ukapate maarifa ya kujua kwa nini umekuja duniani. Binti yangu anaitwa Glory, alifeli form 4. Akaniambia, baba, mimi nataka kuwa tu mfanya biashara. Nikamwambia ndoto yako ni nini? Nikamwambia nitakujibu kesho. Akaniambia nataka nikafanye kazi kama mtu wa kusaidia watu katika ofisi. Nikamwambia shikilia ndoto yako. Akafanya mtihani tena, akafeli wa form 4 mara ya pili. Akaniambia, akalia sana, baba, mi basi, mi shule sitaki kusikia. Mi ngoja tu nikafanye mambo mengine. Najua kusuka, najua kupika vitu, najua nini. Nikamwacha, sikumjibu. Baada ya siku moja mbili nikamwita. Nikamwambia twende tutembee kidogo. Nikamwambia ndoto yako ilikuwa ni nini? Ah, mimi ndoto baba, usiniambie habari za ndoto. Mimi sitaki mambo hayo tena, sitaki mambo ya shule, sitaki shule, mimi sio sehemu yangu. Nikamwambia sana, nakushawishi kama baba, usiachie ndoto yako njiani. Fanya mtihani tena. Nikamwambia analipa hela si mimi. Asema watu wananicheka. Hao watu unahudumu nao wanakupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu unaushiriki nao wanakusaidia nini? Wakicheka mpaka asubuhi wanakusaidia nini? Akafanya mtihani tena, akafaulu, akapata credit. Akaanza shule ya kwenda form 5, form 6 ili aende chuo kikuu.
ili akawe afisa wa masuala ya watu. Akafika form 6, akafanya mtihani wa kwanza, akapiga flat zote. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ndio mwisho. Alikata tamaa siku hiyo, nikaona ametoka mpaka akachelewa hata kurudi nyumbani, sijui alienda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwacha kwanza. Baada ya siku mbili nikamuita. Nikamwambia, baba, mimi tumepoteza hela zako, umelipa gharama kubwa. Mimi basi kitu, ngoja nikasome kozi tu ya kompyuta. Nikamwambia, mwanangu, unapoenda kusoma kozi ya kompyuta unataka kufanya nini? Nikamwambia ni sawa kuendesha gari au kutumia simu ya mkononi, ndio siku hizi kozi za kompyuta. Kila mtu anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama yangu kijijini anajua kutumia simu. Usipoteze hela yako kwa namna hiyo. Nikamwambia, baba, mimi sitaki kusoma tena kingine. Nikamwambia twende tutembee kidogo. Nikamwambia ndoto yako ni nini? Nataka kuwa afisa wa masuala ya watu. Nikamwambia shika ndoto yako, nitakusupport. Akafanya mtihani tena, Mungu akamsaidia akapata credit. Uchaguzi umekuja kwenda chuo, vyuo vikatokea vingi. Mara kuna chuo cha business, biashara, kuna chuo cha kusomea vitu fulani, vitu fulani. Akaniambia mimi nafikiri nisome business. Nikamwambia what is your dream? Ndoto yako ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, ndoto yangu ni kuwa mtu wa watu. Nikamwambia kasome kitu cha mtu wa watu. Kwa akakataa vyuo vingine vyote vinne, akachagua kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bodi ya mikopo imetoa majina, hayumo. Baba, itakuwaje? Nikamwambia nenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ndoto hawezi kuyumbishwa na kitu chochote. Mtu anayejua kwa nini anaishi duniani hawezi kuyumbisha na chochote, na Mungu atainua watu wa kumsaidia ndoto zake ziweze kutimia. Mtu asiyekuwa na msimamo ni mtu wa hovyo kabisa duniani, ni bendera fata upepo, ni mtu ambaye ishi limeyumba na limeyumba kweli kweli. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara, anza na biashara ndogo, hata ikianguka ikafika yote ikafa, mwamini Mungu, simama na Mungu. Baba, nitasimama tena. Hata kama ni nini, hata upepo gani, hata kama itatokea amekuibia kila kitu kwenye duka, bado utasimama. Kama ni mkulima, amua kuwa mkulima mkubwa, sio mkulima wa kukisia. Sasa eka tano utalimaje? Mchungaji anasema tu habari za eka tano. Mpendwa katika Bwana, mimi naongea kiunabii. Baada ya kuwa na moyo ukasema nataka niongeze, nilisikia neno la mchungaji, Mungu atainua watu wa kukusaidia. Utapata kulima eka unazotaka wewe, lakini ndoto yako usiishie njiani. Ukiishia njiani uende kokote, mwakani utakuwa hivyo hivyo. Amua kufanya kila linalowezekana kuhakikisha unachokiota kwenye moyo wako kinatokea. Kama unaota ndoto ya nyumba nzuri unataka kujenga, mwamini Mungu kwa ajili ya kufanya bidii yoyote. Mwambie Baba, fungua milango. Ukilala usiku ota ndoto hizo, mwambie nionyeshe njia. Mungu ni mwaminifu. Ila mtumishi wa Mungu Paulo anasema kuna mlango mpana umefunguka, lakini maadui ni, nimekwambia mlango wa kwanza maarifa. Kama kuna kitu cha kujua ni maarifa, na maarifa ni kumjua Mungu. Mlango wa pili nimekwambia ni ndoto. Badala ya kuanza kutafuta maarifa, Mungu anaweza kufunulia. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Yusufu. Kitabu cha Mwanzo 37. Alikuwa kijana kama vijana wengine wa mtaani. Mungu akamwotesha ndoto usiku kwamba yeye ni mtawala, yeye ni mfalme. Yusufu akaamua kutafuta namna ya kuwa mfalme au mtawala. Hatua ya kwanza, anatumbukizwa shimoni, hakuna kwenda kokote. Mwisho. Maisha yana upinzani mwingi, Usikubali upinzani, usiogope upinzani. Kwenye upinzani ndio unamjua Mungu. Dr. Potiphar leo amesoma shule vizuri, mitihani imekuja, wamemzuia asifaulu shule. Moyoni mwake anawaza sasa, udaktari wa nini? Kwanza kazi yenyewe ngumu, mi basi. Lakini akajipa nguvu katika Mungu. Leo amefaulu, amemaliza masomo yake ya miaka 5. Ninaongea kuhusu mlango wa ndoto yako ya maisha. Usiishie njiani, usiogope matatizo, ni sehemu ya kufanikiwa kwako. Majaribu ni mtaji wa kuinuka juu zaidi. Tutaendelea na milango mingine mitano ya maisha isiyoonekana. Nayoongea leo ni milango mizuri. Tutaongea tena milango mingine mitano mibaya ya maisha. Hutaki kupita huo mlango. Natamani tunapoenda kwenye somo la mwezi wa 11 usikose ibada hata moja. Utatoka ukiwa na maarifa yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Tusimame. Hallelujah. Inua mikono yako miwili juu. Hallelujah. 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 Jioni ya leo, jioni ya leo ni ibada ya meza ya Bwana. Unapokuja kuchukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu, dhamiria moyoni mwako, Baba, kupitia meza hii ya Bwana ninaomba maarifa yangu yakaongezeke. Naomba mlango wangu wa kuota ndoto ukapate kibali. Nahitaji kutoka kwenye maisha haya niende kwenye viwango vingine. Ile neema iliyomwezesha Yesu kumaliza kazi yake pale msalabani, naomba ikashuke katika maisha yangu ili na mimi nikamalize kwa ushindi. Kataa kufa kabla hujatumika na Mungu vizuri. Amua kumtegemea Mungu ili abadilishe historia ya maisha yako. Hallelujah. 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 Naomba nisome maandiko. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya Katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jioni ya leo Mungu ametuandalia meza kwa ajili ya ukumbusho wa mambo mawili. Mkate huu ambao tumeubadilisha kuwa mwili wa Yesu ni mkate ambao anasema unaposhiriki mkate huo ni mwili wake. Aliutoa kwa sababu ya ujinga wako. Aliutoa ili uweze kupata njozi njema za maisha yako. Aliutoa ili wewe usiwe na magonjwa. Maradhi na magonjwa vikae mbali nawe. Unapoenda kushiriki jioni leo, kila aina maradhi na magonjwa vinaondoka mwilini mwako kwa jina la Yesu. Lakini la pili akasema ni mwili, ni damu yake ambayo amesema imetolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ni agano jipya, kinyume na maagano yoyote ya shetani. Ni agano jipya kinyume na maagano yoyote ya kuzimu. Unapoenda kushiriki, kama kuna agano lolote linakusumbua, leo linafika mwisho wake. Mungu ni mwaminifu. Utakaposhiriki meza hii, kama kuna uchawi wa namna yoyote kwenye maisha yako, unatoweka. Kabla ya kushiriki, ninaomba uchukue dakika chache, muombe Mungu akurehemu. Ongea na Mungu wako, muombe msamaha. Tubu dhambi yoyote ambayo unayo unaiona. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Ongea na Mungu wako dakika chache. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru jioni ya leo. Asante kwa ajili ya maisha ulionipa. Najua sijaumbwa bila sababu. Maisha yangu yana kusudio. Mimi ni mbegu ambayo imepandwa duniani ili niwe mti mkubwa kwa utukufu wako. Ninaomba jioni ya leo, dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe. Ninatubu kwa moyo wangu wote, naomba unisamehe. Nisafishe kwa upya Bwana, katika jina la Yesu. Niondolee mateso, niondolee maumivu, nisamehe Bwana. Andika jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nguvu ya Roho Mtakatifu rejea kwenye maisha yangu. Baba, nahitaji kujiungamanisha na nguvu ya Yesu Kristo tena katika jina la Yesu. Naomba upite mbele, naomba tafadhali msaidie mhudumu. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema, damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Naomba tupite mbele tuweze kuchukua mkate pamoja, mwili pamoja na damu ya Yesu. Kisha nitakuelekeza. Usitumie kwanza, subiri.
Oh, inanena mema.
Naomba tuchukue.
Damu ya thamani, oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Inatutakasa.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru jioni leo kwa sababu ya wema wako. Umenilinda, umenipa afya njema, umenitia nguvu hata nimeona siku ya leo. Sema Baba, mkononi mwangu nimeshika mwili na damu ya Yesu. Baba, ninaomba napoenda kula mwili huu, aina yoyote ya maradhi, aina yoyote ya magonjwa, aina yoyote ya masumbufu na mateso yoyote katika mwili wangu yakapate kufa kwa jina la Yesu. Uchawi wa aina yoyote katika eneo lolote la maisha yangu ukapate kutoweka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu naishi katika mwili, nitapoenda kula mwili huu kuanzia leo nikapate ndoto ambazo zitanipa funguo za kujua mlango wa maisha yangu, ili Bwana nikapate kutoka hapa nilipo kwenda kwenye utukufu mwingine kwa jina la Yesu. Baba, kupitia mwili huu naomba moto uingie ndani mwangu, asiwepo shetani wala kinyamkela wala jini anayeweza kunigusa katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimeshika damu ya Yesu, damu ya uzima, damu ya utakaso. Napoenda kushiriki, ninaomba agano jipya, agano la Yesu Kristo likafanye kazi katika maisha yangu, na kwa namna hiyo hiyo ninatengua maagano yoyote ya nyumba baba yangu, ya maisha yangu binafsi ambayo nimeingia kwa kujua au kutokujua, katika jina la Yesu tenguka. Naomba kupitia agano hili jipya maisha yangu yapate mwelekeo mpya na nikauone utukufu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki tafadhali. Hebu ongea na Mungu wako dakika chache. Usiwe na haraka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwili na damu ya Yesu. Ungama kwamba nahitaji nguvu mpya, nahitaji neema ya kutoka hapa. Inanena mema, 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 inanena mema. Amen. Hallelujah. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja na sadaka yako, naomba ushike pale ulipo, kisha naomba wimbo kutoka kwenye praise team. Naomba wimbo. Shika sadaka yako pale ulipo, tuombe pamoja katika jina la Yesu. Shika sadaka yako pale ulipo, tuombe pamoja.
Kani mimi nitamtolea Bwana.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni leo. Asante kwa watu wako ambao wamekuja kwenye ibada leo. Ninaomba yoyote ambaye amekuja ajaja mikono mitupu, amekuja kuleta shukrani kwako, naomba sadaka hiyo ambayo Bwana amekuwa nayo ukapate kuibariki, ikapate kibali mbele zako. Kupitia sadaka hiyo Bwana ukafungue milango mingine ya baraka katika jina la Yesu. Amen. Naomba ujitoe sadaka na Mungu akubariki.
Baba, asante kwa watu wako ambao wamekuja kwenye ibada ya jioni ya leo. Nasimama katika nafasi ya ukuhani, ninawaachilia baraka za madhabahu juu ya maisha yao. Naomba wabariki wanapoenda majumbani, wabariki wanapoenda mashambani, wabariki wanapoenda mjini, wabariki warudipo. Yaongoze hatua ya miguu yao Bwana, ukawasaidie katika maisha yao yote, wakae na heri. Mikono hii natamka imebarikiwa na neema ya Mungu ikapate kuwa na kila mmoja. Utukufu wako Yesu Kristo ukadhihirike kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Tuseme pamoja sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Roho Mtakatifu na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki, nawatakia jioni njema kwa jina la Yesu.